Leo naomba tuangalie kipengele cha usikivu katika mawasiliano. Kama nilivyosema katika mada iliyopita kwamba mada ya mawasiliano ni pana sana. Kwa tutakuwa tunaangalia zile dondoo ndogo ndogo ama chache kuhusiana na hiyo mada ya mawasiliano. Na leo tunaangalia kipengele kimoja hapo ambacho ni muhimu sana katika mawasiliano, usikivu ama usikilizaji, ile listening. Kwamba wewe kama manager, kama kiongozi, mkuu wa taasisi ama mfanyakazi wa kawaida mahali popote pa kazi ulipo, ujue kwamba unahitaji kuwa ni msikivu mzuri, unahitaji kuwa msikilizaji mzuri pale ambapo unawasiliana na wateja wako, pale ambapo una interact na watu mbalimbali, iwe una interact na bosi ama bosi una interact na watu wako wa chini, ama mfanyakazi wa kawaida pengine una interact na wateja na hali kama hiyo, kwamba lazima uwe ni mtu ambaye ni msikilizaji mzuri. Sasa ili uwe msikilizaji mzuri, maanake kuna mambo kadhaa ya kuyaepuka. Jambo la kwanza la kuepuka unapokuwa unamsikiliza mtu, maanake hakikisha kwamba hauingilii yale mazungumzo, ile interference, kwamba anazungumza, umempa fursa azungumze, mwache azungumze, mwache azungumze hadi amalize, kisha na wewe uweze kuingiza maneno yako ama uweze kuongea na wewe. Lakini sasa sio ameongea kidogo tu umeingilia, amezungumza hiki hajamaliza, tayari umeshadakia, amezungumza hiki point yake haijaisha, tayari na wewe umesha ingilia. Kwa hiyo ukifanya hivi, maanake itamsaidia kuweza kutoa maelezo mazuri na ya kutosha ya kuweza kusaidia wewe katika utoaji wa maamuzi. Kwa hiyo epuka sana kuingilia ingilia mazungumzo pale ambapo umempa mtu fursa ya kuweza kuzungumza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unapokuwa unamsikiliza mtu ni kwamba jitahidi sana kuondoa hisia, yani hisia zako zisiharibu yale mazungumzo, whether ni hisia chanya ama hisia hasi ambazo aidha umekuja nazo kabla ya mazungumzo ama wakati nazungumza umejikuta unapata hisia fulani, bila kujali hisia hizo ni katika hali ya chanya kama ama katika hali ya kuwa hasi. Kwa hiyo usiweke hisia zako, sahau hisia zako, kama ni hisia za huzuni ama ni hisia za furaha, wewe msikilize na ondoa zile hisia zako wakati wa mazungumzo ama wakati wa kusikiliza. Onyesha ile hali ya kutopenda kile kinachozungumzwa ama mazungumzo yanaendelea pale. Yaani unanyosha kwamba you are not interested na kile kinachoendelea ama kinachojadiliwa ama kinachozungumzwa. Kwa hiyo jitahidi sana, kwa sababu ukiwa unaonyesha kwamba hupendi yale mazungumzo, maana yake unamkatisha tamaa yule ambaye anakueleza, unamkatisha tamaa yule ambaye unapaswa kumsikiliza. Kwa hiyo inawezekana akashindwa kutoa maelezo kabisa, akashindwa kujieleza, ama akajieleza katika namna ambayo labda aidha kutokujiamini, ama yeye mwenyewe pia akawa sasa naye hayupo interested, kwa sababu tu wewe unamsikiliza ni kwamba haupo interested. Kwa hiyo jitahidi sana, hata kama labda hauna interest, lakini onyesha kwamba una interest, onyesha kwamba unajali, onyesha kwamba unamsikiliza kile ambacho anakisema mpaka hapo atakapomaliza, then uweze kuendelea na adha, uweze kusaidia katika utoaji wa maamuzi ama kumsaidia ile shida yake ambayo anaihitaji. Jambo la nne ni kwamba unapokuwa unamsikiliza mtu, jitahidi sana kuangalia zaidi yale maudhui yanayowasilisha, ile content. Achana kabisa na namna mtu alivyo physically, appearance yake, anaongeaje ama anafanya nini, epuka vile vitu. Wewe angalia zaidi, yani concentrate kwenye kile anachokizungumza, kile anachokitoa, anachotaka kukiwasilisha kuliko mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama ni jinsia yake, kama ni maumbile yake, mavazi yake aliyovaa, hayo yasikushughulishe sana katika kumsikiliza mtu. Sikiliza zaidi kile ambacho anakisema, nini anataka kukisema na nini ambacho anachotaka kukiwasilisha kwako, na mwisho wa siku itakusaidia kwenye utoaji wa maamuzi ama itakusaidia kwenye kumhudumia yule mtu ambaye unapaswa umhudumie. Jambo la tano, mpenzi mtazamaji wangu, unapokuwa unamsikiliza mtu ni kwamba jitahidi sana kuto ku ignore kile ambacho ukielewi ama ukifahamu wakati wa mazungumzo. Ya unaweza kuta wakati mwingine ukawa unamsikiliza mtu lakini kuna mambo anayaongea wewe labda huyaelewi hivi. Yaani huyaelewi ama huyafahamu anamaanisha nini ama yana maana gani. Kwa hiyo jitahidi mara moja moja, japo kuna nyuma hapo tumezungumza kwamba hutakiwi kuinterfere, hutakiwi kuingilia yale mazungumzo, lakini ikitokea jambo ulielewi, mwache azungumze mpaka amalize, then unaweza sasa ukamuuliza labda ili uweze kupata ufahamu kwamba jambo fulani nilikuwa sielewi hapo ulikuwa unamaanisha nini.